Haleluya.
Amen. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Kiujumla mimi mwenzenu nazipenda tenzi. Haleluya. Kuna nguvu katika tenzi. Mwambie mwenzako kuna nguvu katika tenzi. Sio kitu cha bahati mbaya. Unapoimba hiki kitu ukimaanisha kufunguliwa kunaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uliyeimba kwa uaminifu ukafunguliwe kuanzia hapo katika jina la Yesu. Uliyeimba kwa uaminifu ufunguliwe kuanzia hapo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yes, bila kupoteza muda natamani leo tukaombe sana. Wangapi wamejipanga kuomba sana? Wangapi wamejipanga kuomba sana? Mwambie mwenzako umejichaji vya kutosha. Mwambie una chaji ya kutosha. Usije ukaja hapa afu beti ikawa low. Nahitaji watu tukaombe sana. Haleluya. Somo natamani nifundishe sana, then tukaingie katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kichwa cha somo, kazi ya kuchosha. Andika kazi ya kuchosha. Haleluya. Nasikia upako wa maombi usiokuwa wa kawaida. Sijui kuna mtu anasikia kama mimi. Halo. Kuna mtu anasikia kama mimi? Nasikia wingu la maombi lisilokuwa kawaida. Mungu anataka watu wafunguke leo hapa. Mungu anataka watu watoke na dimension isiyokuwa kawaida hapa. Utakapoomba vitu vitaanza kukaa sawa vyenyewe katika jina la Yesu. Haleluya. Kazi ya kuchosha. Yes, soundtrack hiyo itanipendeza sana. Kazi ya kuchosha. Kazi ya kuchosha ni nini? Kazi ya kuchosha ni nini? Namaanisha nini ninaposema kazi ya kuchosha? Kila mtu anaelewa. Nikisema kazi ya kuchosha unaelewa kwa maana yako. Kila mtu nikimuuliza atasema hivi, mwingine atasema hivi. Anyway, tuko darasani. Ninaposema kazi ya kuchosha ni nini? Nani anaweza kujaribu? Anielezee tu kidogo. Kazi ya kuchosha ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, bila kupoteza muda, kazi ya kuchosha ni kazi ambayo mtu anafanya haoni faida. Andika, ni kazi ambayo mtu anafanya haoni faida, anaishia kupata maumivu kupitia kazi hiyo. Ni kazi ambayo mtu anafanya haoni faida, anaishia kupata maumivu kupitia kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kila kazi ni kazi yenye faida. Kuna kazi ni kazi za kuchosha. Mwambie jirani yako kazi ya kuchosha. Inaweza kuwa ni kazi yoyote. Inaweza kuwa ni kazi ya Mungu, inaweza kuwa ni kazi kwa ajili ya kupata chakula, inaweza kuwa ni kazi kwa ajili ya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. So usipoangalia, kuna mambo mawili. Kuna kitu kinaitwa kazi ya kuchosha na kazi yenye faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tutaangalia baadhi ya vitu ambavyo nadhani kuna watu mmekuwa mkisikia ile misemo wanasema kuna tofauti mbili kati ya kuvumilia na kupoteza muda. Wangapi wanaelewa hivi vitu? Kuna tofauti mbili kati ya kuvumilia na kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wadada ambao mjaolewa mpo hapa? Yes, kuna tofauti mbili kati ya kuvumilia na kufanyeje na kupoteza muda. Unaona kabisa hili li jamaa hili kwa namna ninavyoliona hatutofika mahali popote. Unasema wacha nivumilie, Mungu atambadilisha. Kumbe unafanya kazi ya kuchosha. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo sio ya kujiuliza mara mbili mbili. Kuna mambo sio ya kujiuliza mara mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona kuna kitu akikaa sawa, akijakaa sawa, amua kuamua tu. Yes. Kwa hiyo kazi ya kuchosha ni kazi ambayo mtu anafanya haoni faida, anaishia kupata maumivu kupitia kazi hiyo. Au kwa maana nyingine unaweza ukasema kazi ya kuchosha ni kazi ambayo haina manufaa yoyote kwa mtu aifanyaye. Haleluya. Tutaangalia kwa mfano jamaa mmoja anaitwa Petro. Naye aliwahi kufanya kazi ya kuchosha mpaka alikuwa hataki hata kusikia neno lolote. Lakini kwa neno moja tu kutoka kwenye kinywa cha mwanaume mmoja, Petro, Mambo yake yalifufuka pale. Na Mungu nataka siku ya leo vitu vyetu vikafufuke hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya kuchosha ni kazi hiyo. Unafanya jambo, unajitahidi kuwekeza muda katika hicho kitu, unajitahidi kuwekeza bidii katika hicho kitu, lakini mwisho wa siku unaambulia zero. Lakini mwisho wa siku unaambulia kapa. Vijana wanasema kapa, manake hauwapati chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanafanya biashara hapa? Yoyote tu, wangapi wanafanya biashara? Ujasiriamali, jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanafanya kazi kwenye kampuni za watu au umeajiriwa mahali? Na hiyo pia ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unafanya kazi mahali, unajitahidi, unajikuta unafaidisha wengine, kumbe wewe unafanya kazi ya kuchosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka amsaidie mtu mmoja hapa na ufunguke katika jina la Yesu. Ukifungua katika kitabu cha Luka sura ya 5, nataka tukasome wote na Mungu atusaidie. Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Maandiko yanasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Bwana Yesu asifiwe. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Sema wanaosha nyavu zao. Huyu alikuwa ni nani? Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Haleluya. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni. Simoni ndio mtu anaitwa nani? Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio huyu mtu anaitwa Petro aliyekuja kuongozana na Yesu akawa king'ang'anizi. Aliyekuja kuongozana na Yesu kwenye kila nyakati, lakini kuna mahali tu ubinadamu ulikuja kumshinda, akasema hapana. Kwa misumari hii, wacha niweze kuugairi. Simjui huyu mtu. Haleluya. 4 inasema, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini ukashushe nyavu zenu mvue samaki. Haleluya. Tweka mpaka kivurini mkashushe nyavu zenu mvue nini? Mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Aisee, ungenisetia maiki vizuri. Hapa ndo kwenye pointi na kuna mtu anataka kufunguliwa hapa. Akasema, Simoni akamjibu Yesu. Hebu sema akamjibu Yesu. Sema akamwambia Yesu. Akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sema nitazishusha nyavu. Kuna mambo mawili hapo. Anasema wakati anaenda kuambia akina Petro wafanye hiyo jambo, kumbuka walikuwa wameshaenda kuvua, wajapata kitu chochote. Haleluya. Anaenda kuambia hivyo ni watu ambao wameenda kujihangaisha, hawajapata kitu chochote. Just imagine umefanya kazi umechoka, umepambana na jambo umechoka, umetafuta uzazi kwa siku nyingi umechoka, umejaribu kumuomba Mungu akupe afya siku nyingi umechoka, alafu unakutana leo Mungu anamwambia mtumishi wake, anakuambia njoo tu, ukinishika mkono na afya yako inarejea hapo. Ni kama jambo fulani ambalo unaona ni la ovyo sana. Haleluya. So wengine walidharau, nadhani wengine walipuuzia wakaona huyu anaongea kitu gani? Sisi tumepambana, alafu sio mvuvi, sio professional ya Yesu. Uvuvi sio professional ya Yesu. Yesu anamwambia shusha nyavu kilindini mkavue tena samaki. Petro anasemaje? Petro anasema tumefanya kazi. Anakuambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Tumepambana kwenye kampuni miaka mingi tusipate kitu. Tumepambana mahali tulipoajiriwa kwa siku nyingi tusipate kitu.
Kanisani kwa muda mrefu tusipate majibu. Haleluya. Tumehudhuria mikesha kila wakati tusipate majibu. Tumeambiwa tufunge, tumefunga, tumekaa na njaa siku nyingi, bado mambo yako pale pale. Lakini jambo moja Petro anasema, lakini kwa neno lako nitafanyeje? Nitashusha nyavu. Hebu sema, lakini kwa neno lako, lakini kwa neno lako nitafanya utakavyo, nitafanya utakavyo, lakini kwa neno lako ninaamini ndani yako Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi, lakini mpigie pia Petro makofi. Sio jambo la kawaida, mtu wa Mungu. Umevua samaki kuanzia asubuhi hadi jioni, alafu mtu anakuja kukwambia rudisha tena nyavu, utaenda kupata samaki. Unajua tunazungumza kama kitu kirahisi. Laiti ungelikuwa wewe ungemtukana, ungemwambia wewe umechanganyikiwa, wewe hauko sawa, wewe unaongea vitu gani? Kwanza mtu anayekwambia hivyo sio mvuvi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekwambia hivyo sio nani? Sio mvuvi. 6 inasema, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Sema vikataka kuzama. Sema vikataka kuzama. Sema vikataka kuzama. Sasa siku ya leo katika jina la Yesu, haijalishi tulifanya kazi kwa namna gani, haijalishi tulipambana juu ya mambo yetu kwa namna gani, haijalishi tumekuwa tukistruggle kwa namna gani juu ya huduma yetu, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu amenipa neno kwa ajili ya mtu mmoja. Kila kazi ya kuchosha iliyokaa kwenye maisha yako kwa muda mrefu, Mungu anataka kubadili jambo kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi uliomba kwa muda gani, haijalishi ulisema kwa muda gani, lakini nataka nikwambie kwa neno la Mungu jioni ya leo, kuna mtu mmoja anaenda kupokea afya kwa neno la Mungu jioni ya leo. Utakaposimama na kuomba kwa uaminifu, kuna mtu mmoja anaenda kurejeshewa afya yake, kuna mtu mmoja anaenda kurejeshewa utu uzima wake, kuna mtu mmoja anaenda kurejeshewa nyota yake, kuna mtu mmoja anaenda kurejeshewa ndoa yake. Amani iliyopotea kwa siku nyingi, ile afya iliyoliwa kwa siku nyingi, wamekudharau kwa muda mrefu. Nataka nikwambie kwa neno la Mungu jioni ya leo, utatoka na majibu mapya, utatoka na hatua mpya, utatoka na new movement. Kwa wanaoamini, nataka nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Umefanya kazi kwa muda mrefu, ndiyo sikatai, lakini kwa neno la Kristo linaweza kufufuka tena hilo jambo. Kwa neno lake Petro anasema, Bwana mkubwa, tumejitabisha sana, hicho kitu unachotuambia tumefanya kwa muda mrefu. Yamkini mimi ninavyokuambia ndivyo hivyo unavyofikiri. Mtumishi anaongea nini? Hajajua tu mume wangu nilishaomba na kumfungia, huyu mtu hajabadilika. Nilishafanya kila njia, huyu mtu hajawahi kuacha. Anaposema kwamba leo mambo yatabadilika, mtu wa Mungu, ufunuo wa neno la Mungu unapotoka, ujue umekusudia kumtoa mtu kwenye shimo katika jina Yesu. Kuna mtu mmoja leo mahali hapa ataokolewa. Kuna mtu mmoja mahali hapa ataponywa. Kuna mtu mmoja mahali hapa atafunguliwa. Kuna mtu mmoja mahali hapa biashara yake itarudishwa upya, afya yake itarudishwa upya, afya yake itarudishwa upya. Kila magonjwa yaliyokutesa, ukaanza hadi kudharau mambo ya Mungu, ukaanza kudharau ibada kwa sababu hujaona matokeo. Nataka nikwambie siku ya leo utatoka na matokeo mapya katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Anasema nimefanya kazi usiku kucha, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Maandiko yanasema Petro alipoamua kufanya lile jambo, walivua samaki nyingi haijawahi kutokea, wakaita wenzao waje kusaidia juu ya kile chombo, lakini bado hakikutosha, lakini bado vitu havikutosha. Nataka nikwambie ya kwamba kupitia neno la Bwana jioni ya leo, atakapokurudishia, nataka watu wakashangae, waanze kujiuliza, ndo huyu, Waliyesema hawezi kufanya chochote, ndio huyo tuliyemtenga kwenye familia, hana msaada wowote. Na kuanzia hapo wewe utaanza kuwa msaada juu ya ndugu zako, wewe utaanza kuwa mshauri juu ya ndugu zako, wewe utakuwa msaada katika uchumi wao katika jina Yesu. Waliokudharau kupitia neno la Bwana unafufuka upya katika jina Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe mtu wa Mungu, unaweza kufanya kazi kwa muda mrefu, sikatai. Unaweza kupambana kwa muda mrefu, sikatai. Ni moja kati ya jambo ambalo linaweza kutokea. Ndio maana Mungu anasema ujapopita katika bonde la mauti, anakwambia sitokuacha. Hajasema kwamba nitakuokoa au anasema kwamba sitofanya upite kwenye hilo bonde la mauti. Mungu anaweza akaruhusu upite. Haleluya. Lakini jambo moja tu ninalijua kwenye Maombolezo 3:31 hadi 33 inasema moyo wa Mungu haupendi kuwatesa wanadamu, ajapo nihuzunisha atanirejea na kunirehemu kwa kadri ya wingi wa rehema zake. Mungu amesha kurehemu, ni wakati sasa wa Mungu kuachilia neema mpya juu ya maisha ya mtu mmoja hapa katika jina la Yesu. Anayeamini aseme napokea kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme napokea kwa jina la Yesu. Anayeamini uponyaji aseme napokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kazi ya kuchosha inaumiza sana. Kazi ya kuchosha inakatisha tamaa. Lakini pamoja na kukatisha tamaa, kuna neno moja unatakiwa ulipate, na hilo neno linatakiwa litoke kwa mtu mmoja anaitwa Yesu. Kupitia neno lililotoka kwa Yesu, Petro alirudishiwa hazina zake. Petro alirudishiwa vitu vyake. Na ndio huyo huyo Yesu ninayemtangaza jioni ya leo hapa. Atakaposema wewe inuka na uangaze, utaangaza katika jina la Yesu. Yamkini unaniona kwa hali ya kawaida, lakini nataka nikwambie Mungu anaweza kubadili jambo lolote jioni ya leo kwa ajili yako. Maandiko yanasema yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Yote yawezekana kwake yeye atutiaye nguvu. Mungu yuko mahali hapa kukutia nguvu. Mungu yuko mahali hapa kukutia uwezo. Haujaja kupoteza muda. Kumbe ilikuwa ni siku yako special katika jina la Yesu. Wewe ambaye umefanya kazi ya kuchosha kwa muda mrefu, pokea pumziko katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa kazi ya kuchosha kumbe ipo na inaumiza. Hakuna mtu anapenda. Hakuna mtu anapenda kufanya kitu chenye hasara. Hakuna mtu anapenda kuwatumikia watu alafu hakuna chochote anachokipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na moja kati ya kazi za kuchosha, kuna watu mpo unakuta nyota yako inatumiwa na mtu. Umeajiriwa sehemu ndio, unajiuliza kwa nini bosi ananipenda? Unajiuliza kwa nini nakuwa na kibali? Sio kila kibali ni kibali ambacho kinaashiria jambo jema. Kuna kibali fulani mbele za mtu, kumbe kwa sababu kuna vitu anatumia vya kwako. Halo? Halo? Nadhani hii itakuwa ngumu, acha nieleze tu. Hata kwenye mambo ya ndoa, kuna mtu ambaye ukiolewa naye au kuna mtu ambaye ukimwoa kama amebeba neema fulani, unaweza ukajikuta ulikuwa haupo vizuri kiuchumi, ukashangaa mambo yanaanza kufunguka. Lakini yanafunguka sio kwa sababu ya ndoa yenu, yanafunguka kwa sababu ya yule mtu aliyekukaribia. Kuna mtu akikaribia kwenye maisha yako vitu vinabadilika. Kuna mtu akikaribia kwenye maisha yako biashara yako inabadilika. Kuna mtu akikaribia kwenye kampuni yako inabadilika, inaanza kupata faida. Lakini ndivyo ilivyo. Kama kuna watu wakikaribia kwako vitu vinaongezeka, na kuna watu pia shetani akiwaleta kwako vitu vinaharibika. Unamwajiri mtu kwenye duka ndo linakufa. Unamweka mtu kwenye biashara yako, sijui mgawa wako, unashangaa ndo unaanza kupata hasara. Sio kwamba yule mtu anakuletea hasara, amwendani. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema kila anayenifanya nifanye kazi ya kuchosha, nifanye kazi isiyo na faida, nimeweka mipango haitimii, kwa jina la Yesu leo ataniachia, leo ataniachia. Sema nguvu za giza, sema wachawi, wasoma nyota, wanajimu, wapunga pepo, wanaotumia neema yangu kujinufaisha, wataachia, wataachia, Wataachia leo. Nasema wataachia leo. Na kuanzia sasa hautofanya kazi ya kuchosha. Kazi yoyote utakayoifanya utaanza kuona matunda, utaanza kuona faida, utaanza kuona faida. Nakwambia, si kama kuna mtu ananielewa. Kazi yoyote unaoifanya utaanza kuona faida. Haijalishi ni kazi chochote, uwe ni uchumba, vitaanza kuleta faida katika jina Yesu. Mipango yako ulionayo ninatangaza itaanza kutimia kuanzia hapa. Mipango ya biashara, mipango ya ndoa, mipango ya kazi, mipango ya kiafya, kila mpango uliokuwa nao, ni wakati wa kuachilia ule mzigo uliokuwa umekuchosha ndani yako. Yai salada makoria shata paraya kayamande sheleba ya mama rako sheteleba yaba. Naona watu wanafufuliwa vitu vyao, naona watu wanarejeshewa nyota zao, naona watu wanarejeshewa neema yao. Yeketela yaba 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 shatalabakato mateperada ya makoshi.
Yes.
Weka mkono wako moja juu, weka mkono wako moja juu, sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, kila anayenifanya nifanye kazi ya kuchosha, kila anayenifanya sipati faida kwenye vitu vyangu, kwenye maisha yangu, natamka kwa jina la Yesu, achia, achia, achia.
Hey, Bwana Yesu. Hey, Bwana Yesu. Kila anayenifanya nifanye kazi kwa maisha yangu. Jina Yesu. Achia. Achia.
Sema kila anayetumia nyota yangu, kila anayetumia nyota yangu kujinufaisha na maisha yake na kazi zake, sema ninaita, sema ninaita, rejea, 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 rejea kwa jina la Yesu.
Achia. Kila anayetumia nyota yangu. Kila anayetumia nyota yangu kujinufaisha na maisha yake na kazi zake, ninaita, ninaita, rejea, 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 rejea kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Kuna mtu anarejeshewa kitu cha ajabu hapa. Naona malaika anakufungua wewe mama. Kuna mtu anarejeshewa kitu cha ajabu mahali hapa. Usiache huo mzigo, kuna kitu kinafunguka. Au hatuwezi kufanya kazi za kuchosha kila siku. Hatuwezi kufanya kazi tusizoziona faida. Kuna mahali inafika kibinadamu inachosha. Umejaribu biashara hii imekataa, unaingia hii inakataa. Mpaka kuna mahali unaanza kufika, kwani mimi ninatenda dhambi sana kuliko wengine? Hapana. Kuna watu wamekutegea ya kwamba huyu mtu atafanya kazi ya kuchosha. Wanaweza wakatumia ufunuo wote, kama vile maji yasivyoweza kupanda mlima, na ndivyo tunatamka kazi za mtu huyo hazitokuja kupanda katika jina Yesu. Na kutamkia yoyote aliyekuloga, iwe ni kwa mafundo, kwa namna yoyote, ili kazi zako ziweze kuchosha, napasha kwa jina Yesu.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya. Unafanya kazi ya kuchosha katika afya, naenda hospitalini hawaoni ugonjwa. Unaenda hospitalini wanaona ugonjwa ambao sio. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sema ehe. Nataka nizungumzie kitu kwa habari hicho. Wachawi wanaweza wakamloga mtu ikaonekana wamekuwekea kisukari, lakini ukienda hospitalini wanaona ugonjwa mwingine. Kumbe huku kisukari kinaendelea kukutafuna. Ni pepo la kisukari kabisa limewekwa ndani yako, linaendelea kutafuna, lakini hospitali unaonekana ugonjwa mwingine. Au wanaweza wakafanya kitu kimoja, wakatengeneza tu ugonjwa wakaweka ndani yako pa, lakini hospitali hawaoni chochote. Lakini ndani yako unaendelea kusikia udhaifu, ndani yako unaendelea kusikia udhaifu. Nataka nikwambie ya kuwa ulifanya kazi ya kuchosha kupitia afya, ulifanya kazi ya kuchosha kupitia afya, wakasema unaumwa kwa muda mrefu na hujui. Kuanzia leo chochote kinachokusumbua kitaanza kujulikana hapa katika jina Yesu. Kama ni vidonda vya tumbo vitajulikana, kama ni presha itajulikana.
Yes. Yes. Yes.
Ninaamuru hayo mapepo yaliyojigeuza kuwa magonjwa ndani yako, yaliyojigeuza kufunika huo ugonjwa ndani yako, yanaagiza kwamba ni magonjwa fulani, kumbe ni viini macho.
Yes. Yes.
Kila pepo la kiini macho lililokufunika kwa giza la ugonjwa, lililokufunika kwa presha na kisukari, lililokufunika kwa kansa, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila pepo kiini macho linalofanya ufanye kazi ya kuchosha katika afya, ukimwi wa kutengenezwa, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu.
Yes. Kwa jina Yesu.
Wanatengeneza, wanaweza kutengeneza ugonjwa wakautuma. Unaenda hospitali wanaona ni ukimwi kabisa, but sio ukimwi. Nimekutana na watu sio chini ya 30 wenye shida ya vidonda vya tumbo, sio vidonda.
Sio vidonda. Watu wa Mungu, lazima ifike mahali kazi za kuchosha tuchoke. Lazima ifike mahali tuseme, Mungu ninayekutumikia nataka nikuone ukionekana juu ya maisha yangu. Hebu sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, uliyemwambia Petro ya kwamba ashushe nyavu na akapata samaki, kwa neno lako, jioni ya leo, jioni ya leo, tamka neno kwa ajili yangu, nipate faida, kwa ajili yangu, nifunguliwe, kwa ajili yangu, niwe huru, jina la Yesu.
Uliyemwambia ya kwamba ashushe nyavu na akapata samaki, neno lako, jioni ya leo, jioni ya leo, tamka neno kwa ajili yangu, nipate faida, kwa ajili yangu, nifunguliwe, kwa ajili yangu, niwe huru, Kwa jina la Yesu.
Unawekwa huru, hautotoka kama ulivyoingia. Kazi ya kuchosha, wengine akili zenu zinatumika mahali. Ulikuwa na mawazo mema, unajua kuwashauri watu vitu vizuri, kwani ukifanya hivi na hivi itakuwa hivi. Una mipango, lakini hiyo mipango hujawahi kuitumia ikuletee faida wewe. Unaitumia inawaletea faida wengine. Mungu anakufungua hapo katika jina la Yesu. Mungu anakufungua hapo katika jina la Yesu. Kila kazi ya kuchosha kwenye maisha yetu, nataka leo ikawe ni mwisho, tuanze kuona faida katika jina la Yesu.
Amen.
Yoyote anayezuia ya kwamba uwe wa kulia siku zote, leo anageuziwa yeye, ataanza kulia yeye katika jina la Yesu.
Yes.
Maandiko yanasema upo wakati wa furaha na huzuni, wakati huu utaanza kuwa wakati wa kicheko kwako. Mwezi wa 9, sijui kuna watu wanajua kwa habari ya siri ya mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni namba ya uzao. Mwezi wa 9 ni namba ya badiliko jipya.
Yes.
Ninatamka juu yako katika jina Yesu.
Yes.
Ikiwa mwezi wa 9 ni namba ya uzao, hiyo kazi iliyokuchosha ianze kuzaa faida. Hiyo afya iliyokuchosha ianze kuzaa faida.
Yes.
Hicho kitu kilichochosha ianze kuzaa faida.
Yes. Yes.
Kuanzia sasa, natangaza jambo jipya lizaliwe ndani yako.
Yes. Yes. Yes.
Afya mpya izaliwe ndani yako.
Yes. Amen.
Uchumi mpya uzaliwe ndani yako.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu. Haleluya. Watu wa Mungu, kuna wakati lazima ujifunze kwenda na msimu wa mwezi. Kila mwezi huwa unatangaza majira fulani. Mungu ni Mungu wa namba. Mungu ni Mungu wa namba. Namba 1 ina maana mpaka namba 9. Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini mtoto akae tumboni kwa mwanamke miezi 9? Unajua Mungu, nafikiri Mungu ni mjinga. Miezi 9 ni mwezi wa geuko jipya, wa badiliko. Ina maana kitu kikianza mwanzo kinaweza kikatabika katabika. Ikifika mwezi wa 9 lazima kitoke kitu. Ndio maana ikifika baada ya miezi 9 mtoto anazaliwa. Natamka hivi, awe ni mtoto kwa namna ya afya. Huyo mtoto ambaye ni afya azaliwe kwako. Huyo mtoto ambaye ni kazi azaliwe kwako.
Amen.
Umeapply kazi kwa muda mrefu, hawataki kukupa kazi.
Amen.
Kuanzia sasa utapigiwa simu.
Amen.
Kuanzia sasa watakuofa juu ya kazi zako katika jina Yesu.
Amen.
Una biashara huoni faida, na kamweka wateja katika jina Yesu. Wateja wakamiminike kila kona kwa ajili ya hiyo kazi yako. Wateja wakamiminike kila kona kwa ajili ya hiyo biashara yako. Maandiko yanasema kwenye Isaya 43:3 ya kwamba nami nitainua watu kwa ajili yako. Mungu anakuinulia watu mwezi huu.
Amen.
Mungu anakuinulia watu mwezi huu.
Amen.
Unatabika kodi, Mungu anakuinulia watu mwezi huu.
Amen.
Unahitaji makazi, Mungu akakupe mwezi huu katika jina Yesu.
Amen.
Kuwa yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua kwenda na miezi. Ndio maana ni kweli kabisa hapa Dar es Salaam, au Mungu anaweza kugeuza chochote kwa namna anayotaka na akafanya njia nyingine. Na ndio maana mimi niliamua kwenda na hiyo kodi. Mimi nakaa saa hizi ni mwaka wa pili, si wa tatu, mimi silipi kodi. Nimwambia Mungu, kama unaweza kufanya chochote, kama ulimwambia Petro aende baharini akachukue samaki, atakuta hela kwenye mdomo wa samaki. Ina maana unaweza kufanya jambo hata la muujiza kwa habari ya makazi. Nikamwambia kuanzia Januari mwaka huo, sasa miaka ishapita, nikasema kuanzia Januari sitotaka nikae tena kuanza kusumbuka na watu kwa ajili ya mapango. Kuanzia Januari nataka mtu atokee. Wewe si unainua watu kwa ajili yangu, wewe si unainua watu na mataifa kwa ajili yangu, nataka uniinulie watu nipate makazi. Ilipofika mwezi wa kwanza tarehe 1, napigiwa simu na mtumishi mmoja wa Mungu. Mtumishi, Mungu ameniambia, Mungu ameniwia ndani nikupe nyumba uanze kukaa. Nikamwambia hiyo nyumba mnakaa ngapi? Akamwambia mimi sikai. Funguo hii hapa. Kama utani. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi.
Wewe unajua vitu vingine haviwezekani. Hivyo visivyowezekana kwako, kwa Mungu vinawezekana. Wanasema kwa wanadamu yanaweza yasiwezekane, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Na ndio maana mimi chochote nikisikia kumwomba Mungu nitamuomba tu. Hata kama asipotenda nitaendelea kuomba, kwa sababu kuna aina mbili ya maombi. Kuna mtu anayeamini maombi na mtu anayeomba kwa imani. Wangapi wanaamini maombi? Nyosha mkono. Nyie mnaoamini maombi hamtokuja kuona majibu kwenye maisha yenu. Ila anayeomba kwa imani ndiye anayepata majibu kwenye maisha yake. Kwa nini nikisema unayeamini maombi? Ukiamini maombi, ukiomba leo kisipojibiwa unaacha. Ila ambaye anaomba kwa imani ni mtu ambaye bado ataendelea tu kuomba. Hebu sema, nakataa kuamini maombi. Ninaomba kwa imani. Imani yangu naiweka kwa Yesu Kristo.
Imani yangu iwe kwa Yesu Kristo.
Imani yangu naiweka kwa Yesu Kristo.
Imani yangu iwe kwa Yesu Kristo.
Akinijibu asiponijibu bado atabaki kuwa Mungu kwangu. Haleluya. Mungu anakuinulia watu. Mungu anaweza kukuinulia watu. Kila mtu yoyote mwenye maono hajawahi kwenda kwenye maono peke yake. Kila mtu yoyote mwenye kusudi la Mungu hajawahi kulitimiza kusudi peke yake. Ili Mungu afanye jambo anakuinulia watu, chochote kile, iwe ni huduma. Mungu aliweka huduma juu ya baba yetu Pastor Kigodi, lakini alibidi akuinue wewe ili uje usapoti huduma hii. Na ndivyo hivyo hivyo Mungu ili afanye chochote anainua mtu kwa ajili yako. Mungu akuinulie watu katika jina la Yesu. Mungu akuinulie watu watakao kufuta machozi kwenye zile kazi za kuchosha katika jina la Yesu.
Yes.
Mungu akuinulie watu watakao kuvusha juu ya hiyo hali katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mungu anainua watu. Hebu sema, Mungu niinulie watu.
Mungu niinulie watu.
Niinulie watu waliokuwa sahihi kwa ajili ya hatima yangu.
Niinulie watu waliokuwa sahihi kwa ajili ya hatima yangu.
Wengi wao wanachanganya hapa. Wengi wanajua kuwa kuna stori yote mnaijua kuhusu Yusufu na Farao. Aliyekuwa amebeba kusudi la kuiokoa dunia na njaa ni nani? Yusufu. Aliyekuwa amebeba kusudi na wito wa kuiokoa dunia na njaa ni nani? Yusufu. Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu hapa naomba nikiweke sawa. Iko hivi watu wa Mungu. Mungu anaweza akaweka kitu ndani yako au akakupa kazi ya kutimiza safari fulani. Lakini ambaye atakuja kutimiza ile jambo atakuja kukurahisishia, usiwe wewe, wakaja watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi, kalama humketisha mtu mbele ya wakuu. Kilichoenda kumketisha Yusufu ikulu ni kalama aliyokuwa ameibeba, ndio ilimsogeza kwa watu wakuu. Vipawa na kalama. Yusufu alikuwa na kalama ya nini? Alikuwa na kitu ndani yake cha kutafsiri nini? Ndoto. Aliyekuwa amebeba kusudi la kuiokoa dunia na njaa ni Farao, kwa sababu aliyeota ndoto sio Yusufu, alikuwa Farao. Mungu hawezi kwenda kumpa mtu mwingine ndoto ambaye hahusiki na jambo, anampa mbeba maono. Farao kwa sababu aliota ile ndoto asielewe, Mungu akasogeza watu watakaoenda kurahisisha lile jambo. Akamleta Yusufu kwa ajili ya kutafsiri ndoto. Kwa hiyo Yusufu kilichompa nafasi ya waziri mkuu ni kwa sababu ya kutafsiri ndoto. Nataka niseme hivi katika jina la Yesu, kupitia kalama ulionayo yoyote ile ambayo Mungu alikumba nayo, iwe ni kipawa cha muziki, iwe ni kipawa cha kusuka, kitakusogeza juu ya watu wa muhimu katika jina la Yesu.
Amen.
Kitakusogeza juu ya watu wa muhimu katika jina la Yesu.
Amen.
Una kipawa chochote mbali na kazi unayoifanya, usikiache mwana wa Mungu kichochee. Kuna siku utakuja kusimama na watu wa ajabu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Yusufu kwa sababu ya kutafsiri ndoto akaketishwa mbele ya Farao. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuwa umebeba kitu fulani ndani yako ni cha asilia, kitakuja kukuketisha na watu wa muhimu kwenye maisha yako, na utajikuta unapewa madili makubwa ambayo hayatofanya kazi ya kuchosha. Yusufu akawa waziri mkuu. Yaani ni jambo ambalo kwanza unatakiwa uelewe. Yusufu alienda nchi ya ugenini. Haiwezekani wewe utoke eti Mungu akupe maono na nchi ya ugenini. Kilichompeleka Yusufu ni nafasi ya kutafsiri ndoto. Baada ya kutafsiri ndoto, maisha yakaanza kuonekana, vitu vikaanza kuonekana, mpaka akajisahau. Unajua ukisaidiwa sana unaweza ukajisahau ukaweka na miguu juu, kuja kuangalia hivi wako utumwani. Ukisaidiwa sana, ndio maana wanasemaga vya bure vinaua. Ukisaidiwa sana kwa muda mrefu, unatakiwa uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe.
Unatakiwa uwe makini. Kuna msaada mwingine ukiona unasaidiwa kwa muda mrefu, kuna kitu huku kinakuwa kinaharibika. Kwa hiyo akina Yusufu wamejisahau, wameweka na miguu juu kuja kuangalia hivi wako utumwani. Halo? Halo? Anayeamini Mungu atamwinulia watu, nataka apunge mikono juu. Sema, Bwana Yesu, niinulie watu kwa ajili ya uchumi, niinulie watu kwa ajili ya afya, niinulie watu kwa ajili ya huduma, niinulie watu kwa ajili ya nilichobeba. Kwa jina Yesu, yoyote anayezuia watu kwenye maisha yangu, anayezuia watu wa kunipa connection, natamka katika jina Yesu, connection zifunguke mbele yako, connection zifunguke mbele yako. Anayeamini connection, hebu sema zifunguke, sema zifunguke kwa jina Yesu. Connection zinaweza kufunguka ambazo hujawahi kutarajia. Namalizia mfano huu wa mwisho, tuingie kwenye maombi. Mimi kipindi nataka niingie kwenye ndoa, nimemuoa mtoto wa watu, ilikuwa mwezi wa 11, nakumbuka mwaka huo kabisa. Nitakiwa nimuoe mwezi wa 11, but mpaka nafika mwezi wa 9 sina shuka, sina godoro, sina kitanda, nakaa kwa mtu na chakula naibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa imani nikasema mwezi wa 11 nitafanyeje? Nitafunga ndoa. Akinipigia simu mke wangu ananiambia, vipi? Hivi wewe kweli uko serious? Namwambia wewe, nakwambia hivi mwezi wa 11 nitafunga ndoa. Sina kazi. Ni mwezi wa 9. Bado miezi mingapi hapo? Bado mwezi mmoja. Sasa nataka nikwambie kumbe Mungu anaweza kukuinulia watu. Mimi nikamwomba Mungu kwa imani. Sasa nataka niongee kitu ambacho kitakusaidia. Mungu anapokuinulia watu, kuna namna fulani ambayo Mungu anaweza kuinulia watu usielewe. Kuna watu wanakuja kwako sio watu, wengine ni malaika. Ndio maana Biblia inasema kuna watu ambao wanakuja kwenu, tunawakaribisha, sio nini? Sio watu, ni malaika. Wewe unataka malaika waje hivi na mabawa kwamba naitwa Gabrieli, nimetoka Nazareti, au utakuja kuona hivyo. Mungu hawezi kuruhusu malaika kutokea na mabawa kwa sababu wewe ni muoga. Anachokifanya huyu mtu atakuja kwa sura ya kibinadamu kabisa. Siku moja mwezi wa 9 mwanzoni kabisa, nimetoka ibadani, namuomba Mungu, Mungu fungua milango, nitaibika juu ya huyu binti, nimemwaminisha. Alafu kipindi hicho sasa nipo kanisani naomba hatari. Na huyu mwanamke nimemwaminisha namuoa mwezi wa 11. Na najua wanawake wengi wana hali ya kukata tamaa. Kwa sababu mwanamke yeye anaenda kwa hisia, zikimjia hisia kwamba kama unasema mwezi huu tufunge ndoa mwezi fulani, yeye anaenda na hisia hiyo. Ukikatisha hilo jambo, kuna kitu kinaanza kuondoka ndani yake, ila sio wa hapa katika jina la Yesu. Sio watu wa hapa katika jina la Yesu. Nikasema Mungu, naomba unisaidie juu ya hili jambo. Siku moja nimekaa, nimetoka kanisani, nikaa nasema hivi, kuna maana gani ya kuokoka? Naishi kwa imani lakini sioni hata tone, sioni hata dalili ya mvua. Bana, nikakutana na mlevi mmoja barabarani. Yaani nimetoka kanisani nakutana na mlevi mmoja. Sasa huyu vipi? Nikamwambia vipi? Alipokuwa anapita pale kanisani, watu wengine wa kanisani wakamdharau. Si mnajua nyie mmeokoka sana, hamtaki kuchangamana na dunia. Mnaambiwa kwamba vya duniani ni vya duniani, usichangamane nao. Wakamtenga na nuka. Lakini ndani yangu nikasikia usimtenge huyu mtu. Usimtenge huyu mtu. Nikamwambia, hey, vipi unasemaje? Naomba nisaidie 1000. Kutoka Kibaha. Sasa just imagine, Kibaha ni wapi? Anasema ametoka Kibaha, alafu mimi nimekutana naye hapo Skanska, amelewa. Anasema nimeacha gari wapi? Kibaha. Nikamwambia huku umefikaje na umelewa hivi? Naomba nauli. Ndani yangu nikasema hapana. Nikaenda kuchukua, nikaenda kuazima. Sina hela. Nikaazima nauli kwa mtu, naomba 1000. Lakini kwa sababu amelewa vile, nikasema imsaidie hata njiani, nikaomba 2000 kabisa. Sikujua ni mwezi wa 9, mwezi wa 11 natakiwa nifunge ndoa. Nikachukua ile hela nikaenda nikampa, nikamwambia ikusaidie. Nikamwambia chukua, ifanyeje? Ikusaidie. Akasema nashukuru sana. Mungu akubariki, fungue milango yako. Wewe ni wa wapi? Nikamwambia bwana, mimi ni wa wapi? Hayo mambo mengine hupaswi kujua. Wewe umesaidiwa ile hela yako. Akamwambia naomba unisindikize. Nikamsindikiza kama vile anaenda barabarani, tunaenda wote. Lakini wakati namsindikiza anafika mahali akasema Bwana nashukuru nitafika salama, Mungu akubariki. Nimeomba watu wengi hela wameninyima. Wewe una moyo wa pekee, Mungu atakufanyia makubwa. Wewe ni mlokole wa kweli. Watu wa Mungu, baada ya yule mtu kuondoka tu, pa dakika 20 nyingi napigiwa simu ya kazi. Mwenye akili atashangilia. Napigiwa simu ya nini? Ya kazi. Na ile kazi haikuwa ya kawaida. Nikaenda kufanya ile kazi ndani ya mwezi mmoja. Mwezi hujaisha, ndani ya mwezi mmoja pesa nilizopata sikuelewa zinatoka wapi. Nilipata pesa hivi. Yaani nilipata pesa za ghafla kiasi kwamba nikanunua vitu vikajaa ndani kwa sababu ya sifa. Sasa nikaona kuliko nikae na hela nitachezea. Kwa hiyo nikipata hela yote nanunua feni mbili, nanunua hivi, ndani nikajaza kila kitu. Ilipofika mwezi wa 10, process za kwenda nyumbani kwao kufanya kila kitu, mambo yote yakaishia kwa wakati huo. Tunafika mwezi wa 11 tarehe 18 ndoa ikafungwa na tukasherehekea ndoa yetu pale. Nikaja kujifunza kitu. Kuna siku nikaja kukumbushwa jambo. Lakini wakati tumemaliza process za ndoa, nikawa nakumbushwa, kuna ufahamu unarudi kwamba unamkumbuka yule mlevi. Ndio nikawa naambiwa ndani yangu hakuwa mtu. Ulipokea kiumbe kingine kilikuja kukujaribu. Kumbe ninaposema Mungu atakuinulia watu kwa ajili yako, unaweza ukashangaa kesho upo nyumbani anakuja mtu, naomba unisaidie chumvi, naomba unisaidie 500. Ah, mimi sina, alafu ndani una 2000 au una hiyo hiyo 500. Nataka nikwambie, Mungu anapotaka kukuinua kuna wakati anapotaka kutenda jambo jipya, epuka roho ya unyimi, itakuharibia. Mungu anapotaka kuachilia mpenyo fulani, mtu wa Mungu unaweza kuwa una 30,000 ndani, akaja mtu ana shida na hiyo hiyo 30,000 na wewe ni ya muhimu kwako, kumbe ni mtego, unaingizwa kwenye mtego. Sio kuna mtu anafunguliwa hapa, sio kuna mtu anafunguliwa hapa. Yaani just imagine Isaka alikuwa ni nani? Ni mtoto mmoja tu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo huyo Isaka ambaye Ibrahimu kampata, ndio Mungu anamwambia nenda kamtoe nini? Hivi inakuja hiyo. Inakuja hiyo. Ibrahimu angesema mshirikishe mke wake angeelewa. Lakini akabidi amue kuwa na moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akatenda muujiza mahali ambapo sikuzania. Na mpaka leo hata ukienda kanisani kwetu, ukiuliza moja kati ya ndoa iliyoenda kimiujiza miujiza ni ipi, watakwambia ni ndoa ya Gamalieli. Kwa sababu yeye ametangaza uchumba, hana chochote, haeleweki, tumeshangaa tu, miezi imeisha, vitu vikakaa pa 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 pa. Wakatokea watu waliokuja kunisapoti, sijawahi kuwaona na siwajui, lakini ndoa iliisha salama katika jina la Yesu. Natamka Mungu akuinulie watu. Unaweza ukasimama mahali ulipo, Mungu akuinulie watu katika jina la Yesu. Simama wote, simama wote. Moja kati ya kitu ambacho kitasababisha usifanye kazi ya kuchosha ni Mungu kukuinulia watu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mahali hapa, nimesikia neno lako ya kwamba wewe unatuinulia watu, unatuinulia watu kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya hatima, Bwana Yesu, ninakuomba leo, ninakuomba leo, uniinulie watu, maana nimechoka kufanya kazi ya kuchosha, kufanya kazi isiyo na faida, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kila kilichofunga, kila kilichozuia, kimenisababisha ninafanya kazi ya kuchosha, Achia, achia, Sema uchawi, ushirikina, unaoendelea kwenye maisha yangu, ninafanya vitu visivyo na faida, Weka, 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 Anza kuomba, anza kuomba,
Niko mahali hapa, nimesikia neno lako ya kwamba wewe unatuinulia watu, unatuinulia watu kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya hatima. Bwana Yesu, ninakuomba leo, ninakuomba leo, uniinulie watu, maana nimechoka kufanya kazi ya kuchosha, kufanya kazi isiyo na faida. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa, kila kilichozuia, kimesababisha ninafanya kazi ya kuchosha. Achia, achia. Uchawi, ushirikina unaoendelea kwenye maisha yangu, ninafanya vitu visivyo na faida. Weka, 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 weka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Paladia, anza kuomba. Kila anayefanya ufanye kazi ya kuchosha, anza kumshambulia, anza kumshambulia, anza kumshambulia. Sema kila roho inayofanya ufanye hiyo kazi ya kuchosha ishambulia kuanzia sasa.
Yes.
Sijaona watu wanaomba kwa
Omba, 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 omba. Biblia inasema mwenye haki yafaa akiomba sana kwa bidii. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu, naomba niinulie watu, watu ambao watakaonisaidia katika uchumi, watu ambao watakaonisaidia katika biashara. Wako watu wameandaliwa kwa ajili yako. Oh, Petro Sema watu, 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 watu. Omba, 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 omba. Watu, watu. Mwambie Bwana jioni ya leo, naomba niinulie watu watakaonisaidia, watakaonisaidia. Nimefanya kazi ya kutosha, ya kuchosha, ya tosha, ya tosha. Hebu leo jioni ya leo, hebu leo jioni ya leo, omba e Bwana akuinulia watu, akuinulia watu. Imeandikwa, nitatuma watu juu yako kutoka mashariki, kutoka magharibi. Hebu mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana. Petro anasema kwa neno lako, kwa neno lako wewe jioni ya leo, tamka, tamka kwa neno lako, watu watakusaidia. Rabashakarabolikiramama karabo sikiti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno lako Bwana. Nami naomba jioni ya leo, hao watu, hao watu wamaninulia, hao watu watakaonisaidia katika maisha yangu, hao watu ulioandaa, hao watu ulioandaa, hey, ninawataka, hey, ninawataka, ninawaita kutoka mashariki, watakaonisaidia katika uchumi, watakaonisaidia katika elimu, watakaonisaidia katika biashara, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu. Hey, malaika walete, walete hao watu, walete hao watu, walete hao watu. Ni kweli nina talanta, ni kweli nina kipaji, lakini nahitaji watu watakaonisaidia, watakaonishika mkono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mete etalayabakatosh lekito sayana makapa eteradika talayabayako lakatoseyakatele retesha talabayakapa. Wanaonifanya nifanye kazi ya kuchosha, kuna wakati nakata tamaa juu ya maono yangu, ninatamka katika jina Yesu. Rapashededebeyabaya aleketosayika mate ekopaliataya lekishatalabayaga ekayabayatalaka lekeyeke lakatayama. Omba katika jina Yesu. Aliyezuia usipate watu, aliyezuia unafanya kazi ya kuchosha. Umesoma ndio, hakuna unachokiona. Umeajiriwa ndio, hauoni faida. Rakatayaba. Wengine mna mipango, mipango juu ya mambo yenu, mipango juu ya ndoa. Hebu amuru, hebu amuru, hebu amuru kazi ya kuchosha isiwe upande wako. Eleke parade yekupe etula makite sulaya aparade ikeshade ranato apradiga eshabranante arabakoshadia epelete elekopalada eshadaba ekabalada ikatele etusha yamande eprokotosa yayayayo yekeperegedelekedo elapakatayamako yekoshadabalada yeketelepeleke. Mwambie Mungu niinulie watu. Ayetekepe. Mwambie Mungu niinulie watu. Petro alifanya kazi ya kuchosha, lakini Yesu, Mungu alimwinua Yesu kwa ajili ya Petro, akavua samaki. Rakatayalabayaba. Endelea kuomba, mwambie Mungu niinulie watu. Shateleke reteshete ereketele rapatele koya shatemakato rapateleke. Naona nyota za watu zinaachiliwa, zilizoziba wasiinuliwe watu.
Yes.
Rakepesope rediko parata. Moto wa Mungu unaanza kupita.
Yes.
Nguvu ya Mungu inaanza kupita.
Yes.
Kuna watu wanafunguliwa.
Yes.
Shatalakato.
Endelea kuomba.
Yetepesupe.
Endelea kuomba. Endelea kuomba.
Terute.
Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Yesu alimwambia Petro, peleka vilindini, peleka vilindini, nawe zama, nawe zama, nawe zama. Amini nakwambia, la Bwana halijawahi kuja bure. Neno la Bwana halijawahi kuja bure, halijawahi kuja bure. Hakika ni kweli, wako watu, wako watu Bwana amekuandalia watakao kusaidia. Peke yako huwezi, hilo huwezi. Unahitaji watu, unahitaji watu, unahitaji watu. Hiyo biashara inahitaji watu, kazi ambayo unaifanya inahitaji watu, inahitaji watu wa kukushika mkono.
Mkono, wa kukushika mkono, wa kukushika mkono. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ni kweli Bwana, peke yangu siwezi Bwana, siwezi Bwana, siwezi.
Wako wapi wanawake waombolezaji? Wako wapi wanawake waombolezaji? Mume wako anapitia hali ngumu kwa sababu mnafanya kazi ya kuchosha. Anatamani hata kuache kwa sababu aliamini mkiwa watu wawili mkiungana ndoa itakuwa nyepesi. Kuna mambo yanatokea, kumbe anafanya kazi ya kuchosha. Omboleza, omboleza, kazi ya kuchosha ni mwisho sasa. Repeshekeli akaparada ya jeluka parata yetosepela diakaya shatapakata repeketeketo rabashata yeketepe. Naona ndoa ambazo zinaelekea kuvunjika kwa sababu mwanaume amechoka. Rakayana yekenyaka shatalabayanda reketepe shakapapa hey! Ekepesedi rakaparada esotelebaya lakoshata papapa reketepelagada. Hata ubebe maono makubwa kiasi gani, hauwezi kuyatimiza peke yako. Mungu akuinulia watu kwa ajili ya kutimiza kusudi. Mungu akuinulia watu, usifanye kazi ya kuchosha. Ila manekatalaba repesheketelagada. Wengine mpo kwenye uchumba, mwambie Bwana, nahitaji uchumba wenye faida, nahitaji tufikie maono yetu. Shatamaka rakopata yeketepa lakoshata yekepara yekupaya yeparagata lezuza epateke lakatabaradabayagadaba. Wako wapi wanawake waombolezaji? Wako wapi wanawake waombolezaji? Yenemekete, hilo chozi lako ni la thamani mbele za Mungu. Hilo chozi lako ni la muhimu mbele za Mungu. Wewe uliyeachiliwa kwenye hiyo kazi, wewe uliyeachiliwa kwenye hiyo shule, mwombe Bwana. Umefanya kazi ya kuchosha kwa muda mrefu. Yeteka paraka yakatuse yanemeke.
O Bwana majeshi, jioni ya leo Baba, jioni ya leo Jehova, jioni ya leo Bwana, jioni ya leo Jehova, jioni ya leo Bwana, ni maombi yetu Baba, ni maombi yetu Jehova, tuinulie watu, tuinulie watu e Bwana, tuinulie watu e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, walio mashariki, walio magharibi, walio kaskazini, walio kusini, walio kusini, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yatosha, leo ni mwisho kufanya kazi. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho kupiga mataimu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Tunatangaza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, walete kwangu, walete kwangu, nikutanishe nao, nikutanishe nao, nikutanishe nao, waliobeba baraka zangu, waliobeba baraka zangu, waliobeba baraka zangu, nikutanishe nao, nikutanishe nao, nikutanishe nao, nikutanishe nao, nikutanishe nao, kama ulivyomkutanisha Simoni na Yesu, nami nikutanishe nao, nami nikutanishe nao, waliobeba hizo baraka, waliobeba hizo baraka, naomba nikutane nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Adui amenifunga macho nisiwaone wala nisitambue wala nisijue ya kwamba umeniandalia watu watakaonishika mkono, watakaonishika mkono kwa mamlaka jina la Yesu. Ninawaita, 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 waanze kunitafuta, ninawaita, waanze kunishika, ninawaita, waanze kunitafuta, waanze kunitafuta. Kila aliyebeba baraka zangu aanze kunitafuta, kila ambaye amekusudia anishike mkono, aanze kunitafuta, aanze kunitafuta. Ile connection, ile connection iliyopotea, adui aliyozuia nisikutane nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila anayezuia nisikutane nao, naachilia moto, naachilia damu ya Yesu.
Baba mbinguni, Baba mbinguni, ninahitaji nikutane nao, ninahitaji nikutane nao. Naomba nikutanishe, naomba nikutanishe, naomba nikutanishe, naomba nikutanishe, naomba nikutanishe kwa damu ya Yesu.
Rapose iketelemande ranuska paradia bahata shete ekuria bahatos magredaus kaila baye lenush katalabayakapa. Mungu anainua promotion juu ya watu. Mungu anawainulia watu. Mungu anainua watu kwa ajili yako. Mungu anainua watu kwa ajili ya familia yako. Mungu anainua watu kwa ajili ya uzao wako, watoto wako.